Najua mimi pamoja na kwamba ni mtumishi wa Mungu, lakini pia ni mtumishi wako na kutumikia wewe. Na kutumikia wewe ili uwe huru. Na kutumikia wewe ili wewe uwe huru, ili uweze kula pilau vizuri bila kufuatwafuata na mapepo, ili uweze kujenga nyumba yako kusiwe na shida ya kulala ndani, ili ukae ndani ya nyumba yako na familia yako bila kuota ndoto za kukimbizwa na majini. Sasa huu ndio utumishi ambao nauongelea. Amen. Mpe Yesu utukufu kwa kukupa mtumishi. Amen, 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 amen. Hallelujah. Kwa sababu keti, kwa sababu ukiwa katika hali ya mateso na mahangaiko huwezi kuwa salama. Hata biashara ukifungua ukawa unaandamwa na maadui mbalimbali, huwezi kuwa salama. Sasa lazima kutokee Musa katikati ya watu, ambaye atawavusha watu wengine wote. Hivi unafahamu wana wa Israeli wakati wa kuvuka, kuna wengine waliona Musa atatuletea balaa. Musa anataka kuwavusha, lakini wengine waliona Musa atatuletea nini? Balaa. Kwa nini? Kwa sababu wamezoea utumwa. Sijui kama tunaelewana. Wamezoea kukaa mahali pale siku zote. Kwa hiyo kuambiwa waondoke, wanawaza Farao akikasirika anaweza kuwaua wote. Na wengine walikuwa wanamwambia Musa, tafadhali usituletee mambo ya ajabu. Lakini Musa alisimamia kile ambacho ameagizwa na Mungu. Na uzuri katika utumishi, kila mtu ana wito wake. Na mimi nakaa kwenye wito wangu. Nikitokeza hapa ujue kuna jambo na kuvusha.